Yesu asifiwe. Amen. Alikuwa mwanamke kahaba, lakini ukahaba wake kwa kutenda mema anapokea uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu tusogee kidogo, tusogee injili nyingine ya Marko. Marko sura ya 14. Marko sura ya 14, msomaji wangu nisomee ni mstari wa
10 inasema, naye alipokuwako Bethania nyumbani mwa Simoni mkoma, ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya nardo safi ya thamani nyingi, akakivunja kibweta, akaimiminia kichwani pake. Palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao wakisema, kwani kupoteza marhamu namna hii? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi, wakapewa maskini. Wakamnung'unikia sana yule mwanamke. Yesu akasema, mwacheni, mbona mnamtaabisha? Amenitendea kazi njema. Maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, na kila mpendapo mwaweza kuwatendea mema, lakini mimi hamnami siku zote. Ametenda alivyoweza, ametangulia kuupaka mwili wangu marhamu kwa ajili ya maziko. Amini nawaambia, kila ihubiriwapo Injili katika ulimwengu wote, na hili alilotenda huyu litatajwa kwa kumbukumbu lake.
Bwana Yesu asifiwe. Nung'unika. Na Ijumaa moja iliyopita tulijifunza manung'uniko ni dhambi, na unapomnung'unikia Mungu unajitakia kifo mwenyewe. Hawa wana bahati kwa sababu walikuwa wanamnung'unikia yule mwanamke. Wangemnung'unikia Yesu, alikuwa anajitakia matatizo. Mungu anung'unikiwi. Mnung'unikie shangazi yako, sijui mjomba wako, mnung'unikie unaweza kumnung'unikia, lakini ukimnung'unikia Mungu au mtumishi wa Mungu ambaye yuko kwenye kusudi la Mungu, unajitakia kifo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kasome Biblia yako vizuri. Wana wa Israeli namna ambavyo walikuwa wakiangamia kutokana na manung'uniko. Wakimnung'unikia Musa na Haruni, walikuwa wanapigwa. Sasa na wengine wakawa wanajua mpaka bei ya mafuta yale. Nani aliwatajia? Wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wanakuwaga vimbelembele wengine jamani. Yaani vimbelembele kweli. Mpaka bei wanaijua. Dinari 300 ingeuzwa dinari 300 hii. Mbona msimtaabishe huyu mama? Mwacheni. Kumbe mwenzao alishajua bwana, haya mafuta si lolote, si chochote, kutokana na maisha yangu niliyokuwa nikiishi, haya mafuta hanisaidii chochote. Wacha nijipake mwenyewe nywele zangu, nipake Bwana Yesu, nifute vumbi kwenye miguu yake, nimwandae kwa ajili ya maziko. Wao hawaelewi yule mama anafanya kitu gani. Wao wanaona yale mafuta yana thamani. Mwenzao ndio walikuwa wanaona kwamba yale mafuta hayana thamani katika maisha yangu. Mwenye thamani ni huyu ninakwenda kumwandaa kwa ajili ya maziko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye thamani ni Yesu. Ndio natakiwa kujua kwamba siku zote mwenye thamani ni Yesu. Kwa kama mwenye thamani ni Yesu, hebu tujitahidi kufanya mambo mema. Haijalishi uko wapi, uko nyumbani, si uko kazini, uko safarini, jitahidi kutenda matendo mema. Tulisoma asubuhi kwamba lazima ufanye juhudi. Matendo mema hayaji tu hivi hivi. Ni kweli Mungu ameyatengeneza.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Injili ya Yohana. Nadhani tumalizie hapo. Injili ya Yohana ile sura ya 12. Inakupitisha humu ujue kabisa kwamba yule mama alichokifanya kilikuwa ni kitu cha thamani sana machoni pa Mungu na kilimletea faida katika maisha yake. Mpaka leo tunamsoma na kumbukumbu lake lipo. Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana Mtakatifu ile sura ya 12, tusome kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 11.
Neno la Mungu linasema, basi siku 6 kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania, alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akatumika, na Lazaro alikuwa mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Basi Mariamu akatwaa ratili ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake. Nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Basi Yuda Iskariote, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye kumsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye aliyesema hayo si kwa kuwa nayo aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi, naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo. Basi Yesu alisema, mwache aiweke kwa siku ya maziko yangu, kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote. Basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua ya kuwa yeye yuko huko, nao wakaja, si kwa ajili yake Yesu tu, ila wamwone Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Nao wakuu wa makuhani wakafanya shauri la kumuua Lazaro naye, maana kwa ajili yake wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama tayari kishakuwa mtakatifu wakati anampaka Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alishasamehewa dhambi zake, yuko safi. Na kakake Lazaro alishakufa na akafufuliwa. Biblia inasema basi siku 6 baada ya Pasaka Yesu alifika Bethania alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye huko Martha akawatumikia, na Lazaro alikuwa mmojawapo wale walioketi chakulani pamoja naye. Basi Mariamu akatwaa ratili ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba ilijaa harufu ya marhamu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama alishakuwa tayari hapa sasa, alikuwa kwenye utumishi, bado anaendelea kumtumikia Mungu kwa mafuta yale yale ya thamani, na alijua kabisa haya mafuta ndio ambayo yanafaa kwa ajili ya maziko ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yale mema tu hakuishia kule, aliendelea nayo kuyafanya. Maana kwamba ukifanya mema usiishie hapo hapo, endelea kutenda na kutenda na kutenda. Siku zote ambazo Mungu anakujalia kufanya, endelea kufanya, hakuna mwisho. Pia na baraka za Mungu utaendelea kuziona, hazitakuwa na mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi, na ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vitu vilivyokuwa humo. Kwa kumbe na majambazi yamo kanisani. Anajifanya anatetea kweli, kumbe anajua hapa anatetea, kumbe anataka naye adokoe. Sasa kama haijauzwa pesa atapata wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaibe huko mtaani, acha kuiba kanisani, utapigwa na Mungu. Yaani mpaka kanisani majizi yanaingia. Sasa anawaza tu vibaya. Biblia si imesema ni kama wanawahurumia kweli maskini, kumbe hakuna cha kuwahurumia. Zile hela zingeuzwa, kwa sababu naendelea na anashika mkoba, anahamishia upande mwingine. Maskini wangezipata wapi? Na uzuri mama Mungu alishamfunulia afanye namna ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema basi Yesu akasema, mwacheni aiweke kwa siku ya maziko yangu, kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote. Basi watu wengi katika Uyahudi walipata kujua ya kwamba yeye yuko huko, nao wakaja, si kwa ajili yake Yesu tu, ila wamwone na Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Pia walikuja na wengine wapate kujua, walishapata habari kwamba Yesu alimfufua Lazaro. Sasa wanataka wamuone, wathibitishe kweli ni yeye. Kwa sababu Matomaso wako wengi hawaamini mpaka waone. Wameshasikia jamani, mtu amefufuliwa, hawaamini mpaka nione. Na kuna washirika wengine hivyo hivyo kanisani, yaani ukimwambia bana kuna hichi kuna hichi kanisani, hakubali mpaka mimi labda nithibitishe, kwa hiyo mpaka nimuone katibu, lakini niambie ndio nitaamini, lakini wewe sikuamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini haya yote tunaona kwamba Mungu anachokitaka katika maisha yetu tuishi kwa kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukifuatilia maisha ya huyu Lazaro, dada zake, unaona kabisa walikuwa ni watu ambao wanamhudumia Yesu kwa mali zao. Walikuwa wanamtendea Yesu kwa mali zao. Kwa kumtumikia mtumishi kwa mali zako sio dhambi, ni baraka kwako.
Amen.
Asije mtu akaanza kukwambia vinginevyo. Angalia maandiko, fuata mifano ya watu tulipo mingi. Waliyemtendea Mungu, waliyemtendea watumishi wa Mungu mema, na Mungu hakuwaacha, baraka ziliwafuatilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tunaona mama huyu, tujifunze kwa mama huyu ambaye alikuwa kahaba, alikuwa hafai. Watu walikuwa wanamtema mate. Leo hii amekuwa mtumishi mzuri wa Yesu, anamtumikia Yesu kwa mali zake. Na Yesu alikuwa akiwatendea mema. Hivyo ndugu yako amekufa, alafu mtu amekuja na mfufua, na nafikiri jambo la jepesi. Matumaini yalishaisha, siku 4 amekufa kaburini, wanajua kabisa hamna hapa, ndio imekwisha. Lakini Yesu anakuja, Lazaro toka nje. Unajua kwa nini alimfufua Lazaro?
Sio mtu wa tabia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muda wangu umeisha, saa 12 dakika 4 sasa. Kama kuna mtu ana swali. Bwana Yesu asifiwe. Kama una swali uliza. Hii ni darasa. Toka asubuhi tunajifunza somo linalosema mwanamke kujaa matendo mema, na jioni hii ya leo tumejifunza kipengele kinachosema kuwatendea watumishi wa Mungu unamletea baraka mwanamke. Kwa kama unataka kujiletea baraka wewe, emtenda mema kwa ajili ya Bwana, na Mungu ataonekana kwenye maisha yako, ataonekana kwenye familia yako, ataonekana kazini kwako, safarini ataonekana, popote pale ataonekana. Yale mema yatakutangulia, yatakulinda, yatakutetea. Haina haja, wakati mwingine haina haja hata kuomba, wewe fanya mema tu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Ijueni Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unarudi kazini umechoka, hata kuomba huwezi. Mwambie Mungu, mimi najifunika nalala, utajua mwenyewe mimi nalala, naomba unilinde. Basi imeisha. Unafikiri shetani atakufanya nini? Lakini kama mtenda mabaya, utakiona cha moto usiku. Utachezeshwa kindumbwendumbwe.